Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kuutazama siku ya leo ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Kagera Sugar. Kwa upande mwingine, mchezo huu umeweza kuchezeka katika dimba la Mkapa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club imefanikiwa kuondoka na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Bwana, kama umeupokea ushindi huu wa Yanga siku ya leo, hebu gonga like hapo kisha tuambie kati ya Fiston Mayele na Sadio Ntibazonkiza ni mchezaji gani ambaye ameweza kukukosha siku ya leo katika mchezo huu wa kwanza wa Yanga wa mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC. Ifahamike Yanga Sports Club waliweza kujipatia bao lao la kwanza katika dakika 30 kupitia kwa Fiston Kalala Mayele mara baada ya Sadio Ntibazonkiza kupiga krosi safi na krosi hiyo mabeki wa klabu ya soka Kagera Sugar wakabaki wakiduaa, huku mchezaji Fiston Kalala Mayele akatetema na kuscore goli la kwanza. Lakini bao la pili la Yanga Sports Club lilipatikana katika kipindi cha pili dakika 51 kupitia kwa Fiston Kalala Mayele mara baada ya mchezaji Sadio Ntibazonkiza kupiga mpira wa adhabu, yani faulo, na Mayele akaweza kuscore tena kwa kichwa bao la pili. Na bao la tatu la klabu ya soka ya Yanga Sports Club liliweza kupatikana katika dakika ya 64 kupitia kwa Sadio Ntibazonkiza, kwa maana kwamba siku ya leo Sadio Ntibazonkiza ameweza kufunga bao moja na kutoa asisti mbili, bila kusahau Fiston Mayele ameweza kufunga mabao mawili na ndiye namba 2 katika orodha ya wafungaji akiwa na mabao 9. Anayeongoza ni Roland Lusajo mwenye mabao 10. Hakika mzee wa kutetema Fiston Kalala Mayele anamnyemelea ama anamnyatia Roland Lusajo mchezaji wa Namungo kimya kimya. Lakini kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia siku ya leo mara baada ya Yanga kupata ushindi mchezo huu, wanakuwa wamecheza michezo 16. Katika michezo 16 Yanga wameshinda michezo 13 na kutoa sare michezo mitatu. Kwa sasa wapo kileleni wakiwa na alama 42 na anayefuatia ni Simba Sports Club mwenye alama 31. Kwa hiyo kwa upande mwingine Yanga Sports Club kwa sasa wameweza kuiacha Simba alama 11 tofauti, lakini ifahamike bado Simba yeye ana mchezo mmoja mkononi. Sasa mara baada ya mchezo kumalizika, tumeweza kushuhudia kupitia kwa afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Bwana Haji Sunday Manara Bugatti, kama kawaida ni mzee wa kukera, mara baada ya Yanga siku ya leo kupata ushindi. Unajua Manara amefanyaje? Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuyaposti matokeo ya Yanga kama inavyoonekana katika video yetu. Kisha kwa chini Manara akatupa kijembe kizito Simba. Anasemaje Manara? Anasema alhamdulillah, hapa akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho Yanga ameweza kukipata. Kisha akaandika hivi: pointi 3 safi na magoli matamu ya maana kabisa, mnachokikariri kindezi, mkishtuka kushakucha. Hii ndiyo Yanga ya GSM, akimaanisha kwamba Simba amekariri kwamba Yanga akiwa anaongoza basi huaga itafikia mzunguko wa pili ataanza kufanya vibaya. Sasa ndio hivyo, Manara anaambia mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wanachokikariri waendelee kukikariri, siku atakaoshtuka basi watakuta kumekucha na Yanga atakwenda kutawazwa kuwa bingwa. Bwana, hebu dondosha maoni yako kwa kile alichokisema Manara. Kwa upande wako kuna nchi ya kuongelea, eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.